Mapya. Kama ulikuwa wewe sio muombaji, anza maisha ya maombi. Hata kidogo kidogo. Kama ulikuwa huombi, uanze kuomba. Na ni kwa nini nasema hivyo? Nitawapitisha katika guidelines za mistari ya Mungu ambayo inatutaka sisi tuombe. Sawa? Whether wewe una maakili sana, whether wewe umetoka kwenye familia ya kitajiri, whether wewe uko mzima, sawa? Hauna changamoto, lakini bado Mungu anataka wewe uwe na ufanyaje, umsogelee. Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Mimi kama mzazi, asubuhi mtoto wangu asipokuja akanisalimia, sawa? Akajiandaa zake tu akaondoka akaenda shule. Kuna namna fulani unaona haijakaa sawa, si ndio? Ndivyo hata Mungu anataka kila mara kwa mara tuwe tunamsogelea. Na tunamsogelea Mungu kwa namna tatu: kwa njia ya maombi, kwa njia ya kulisoma neno lake, kwa njia ya sadaka. Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kulisoma neno lake na kwa njia ya sadaka. Sawa? Ametupa ushuhuda hapa dada Agape, ambapo anatuambia kwamba mwalimu, hicho kitu kimenigusa, nikakumbuka kwamba wakati mwingine mtu unaweza ukawa unaweka tumaini kwa mwalimu, kwa lecturer, sijui kwa profesa, sijui kwa mzazi, yani sijui kwa rafiki, kwa mtu ambaye yani umeweka tumaini ukafikiri huyu mtu atakuvusha. Hata mzazi wakati mwingine. Kwa ikanikumbusha mimi nilikuwa na mama yangu wa ubatizo. Nilipomaliza darasa la 7, naenda nimepangiwa shule ya sekondari Weruweru, nilisoma Weruweru kipindi hicho. Mama yangu wa ubatizo nilipoenda kumsalimia na kumwaga kwamba mama, mimi naenda naanza masomo ya sekondari. Hivyo. Akaniambia, unajua kule sekondari kuna watu wanaenda lakini wanafanyaje? Hawafanikiwi. Kuna watu wanaloga, kuna watu wanaanguka mapepo. Sijui kuna watu. Akaniambia mama, mimi pamoja kwamba una akili lakini lazima tukupeleke kwa nani? Kwa fundi. Unamjua fundi wewe? Lazima tukupeleke kwa fundi, ukafanyaje? Ukatengenezwe, ukawekewe ulinzi. Wewe ni mama wa nani? Wa ubatizo. Ambaye mama wa ubatizo ni mtu ambaye tunaamini kabisa ndio anayekuwekea, wazungu waita nini? Guardian mother. Guardian, mtu ambaye anakuonyesha njia nini ya kimungu. Na wakati unapopata kipaimara anakununulia na Biblia na kitabu cha nyimbo. Si mnajua maisha na maneno ya Mungu. Lakini mimi nilipata mama ubatizo. Mimi ubarikiwe tukamaliza. Siku na muaga naenda sekondari, lazima tukupeleke kwa nani? Kwa mganga. Unaona? Kwa hiyo ile inatufundisha nini? Wakati mwingine, sio wakati mwingine, inatufundisha kwamba neno la Mungu linatuambiaje katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana. Hebu tusome Mithali 3 mstari wa 5, tuanzie hapo. Mmefungua? Hebu tusome. Nani atusomee? Mithali 3 mstari wa 5. Karibu dada, tusomee.
Mithali 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mfano mzuri ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi ni mfalme ambaye alikuwa amebarikiwa. Alikuwa akienda vitani, vita vyake vinafanyaje? Anavishinda. Na ni kwa nini alikuwa anavishinda vita vyake? Kwa sababu na yeye ndiye aliandika Mithali, ndio imeandikwa na nani? Na King Solomon, si ndio? Daudi naye katika vita vyake alikuwa anaweza kushinda vita kwa kuwa alikuwa anamtumainia Mungu. Ni mfalme. Unajua maana ya mfalme? Ana kila kitu. Majeshi yake yako vizuri, lakini bado alikuwa lazima arudi magotini. Kabla hajaenda kushinda vita vyake, lazima arudi magotini, anamwomba Mungu.
Inatukumbusha kwamba hata wewe katika maisha yako, safari yako, maisha yote, maisha yetu ni vita. Asikwambie mtu, maisha nini? Ni vita. Maisha yetu ni vita. Katika aina yoyote ya maisha utakayokuwa nayo, mahusiano, utakuwa unaweza ukapata mchumba mzuri, boyfriend mzuri, lakini kuna mwenzako anakuonea wivu. Umenielewa? Umenielewa? Unaweza ukafanya vizuri ukawa very bright darasani, lakini kuna mwingine ana compete na wewe. Maisha ni vita. Mungu anakuambia usizitegemee akili zako, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwamba lazima ufike mahali urudi mwambie Mungu, akili zangu, uwezo wangu, fedha zangu, afya yangu, kila kitu nilicho nacho na visarenda kwako. Naomba wewe unifanyaje? Unisaidie. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Wazazi wangu, pamoja na wazazi wangu wana uwezo, hawana uwezo, vyovyote vile, bado mimi nakutumainia wewe. Safari yangu ya maisha, naenda university, naenda wapi, na kutegemea wewe unifanyaje? Unisaidie. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Sasa nataka niwape kama maswali kwenye group, alafu mta discuss, alafu mtachagua presenter moja atatupresentia. Sawa? Sawa? Sasa Masai Girls mmekaa mle wenyewe, sijui niwagawe kwa namna gani. Nataka mchanganyikane. Nitafanya kwa namna hii. Hapo tutagawa kwa kwenda hivi ili tusiwachanganye Masai Girls mchanganyikane na watu wengine. Sawa? Kwa hiyo kuanzia hapa hivi mpaka pale, mpaka huo mstari huko, ili itakuwa ni kundi la kwanza. Lulu, tusaidie. Tusaidie kuangalia mama zetu. Umenielewa? Sijui tutadiscuss kwa namna gani, hivyo hivyo mtakavyo discuss. Lakini katika discussion yenu mtatafuta presenter atatupa majibu. Swali lenu grupu hili hapo. Nina akili sana. Nina akili sana. Kwa nini niombe? Grupu hili hapa.
Nina akili sana, kwa nini niombe?
Hapa. Mpaka hapo.
Hapa.
Hapa. Grupu la pili hili hapa. Hawa hapa. Nina kila kitu. Nimetoka familia ya kitajiri. Kwa nini niombe? Hawa. Afu mmoja ataandika, mtaenda kubandika pale. Nilikuwa nakata kuanzia wapi? Ni hapa eh? Okay. Haya. Hapa katikati. Mnakwenda mstari mpaka mwisho. Hapa. Nyie itakuwa grupu la namba 3, sawa eh? Nimeshatibiwa. Nilikuwa naumwa na nimeshatibiwa. Kwa nini niombe? Nyie hapa. Mtadiscuss. Wale kule grupu namba 4. Nina wazazi na walezi wacha Mungu. Kwa nini niombe? Mtatuelezea kwa nini tuombe wakati nina wazazi walezi wacha Mungu. Kwa nini niombe? Yes.
Naruhusiwa kusimama kugeukiana kuanza kudiscuss. Naruhusiwa kuanza. Wale ambao tayari maswali mmeshapewa endelee. Mnaruhusiwa kusimama kusogea mu discuss.
Hawa hapa katikati hapa mpaka hapa. Sawa eh?
Dakika na marudio bado dakika.
Yes. Nimeamka hakuna taarifa mbaya. Kwa nini niombe? Mmesikia swali lenu? Nimeamka hakuna taarifa mbaya. Kwa nini niombe?
Discussion,
Mnaruhusiwa kuhama hata mnahamia kule ili mpate kufanya discussion hiyo vizuri. Tunashukuru tunatumia tu dakika 5 10 tu tunabandika.
Mawazo sana, kwa nini niombe? Mtadiskasi na mtaweka kama mna vifungu vya Biblia ambavyo mnavifahamu vinavyo reflect kipengele chenu, sawa? Kwa mfano kipengele cha mawazo kwenye Biblia, sawa? Mnanielewa? Lakini kipengele cha afya kwenye Biblia mnaweka mstari, sawa?
Jamani, chuoni ndio mnakuwa mnadiscuss hivi kweli mmekaa jamani? Yaani sasa ndio mazoezi ya chuo haya. Au malecturer hapa ndio mtakuwa mna discussion tu. Max ndio hivi tunatoka yani.
Hakuna taarifa, nimeamka hakuna taarifa mbaya. Why should I pray? Nimeamka hakuna taarifa mbaya. Kwa nini niombe? Narudia ile swali. Sawa. Sawa. Grupu la mwisho. Nina akili sana. Tunarudia lile swali la kwanza. Nina akili sana. Kwa nini niombe? Na hapa mtabandika. Mtabandika. Nina akili sana, kwa nini?